Mapenzi kichwa ngumu haieleweki, hata muza mandazi ukimpenda najiona keki. Wewe unaenda kazini kumtafutia senti mdogo, kuna dogo yupo jima anamtafutia chesti. Sasa limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti.
Eh, nalipa na gari limtu lisaliti we
Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti.
nalijali umelipa na gari limtulisaliti kajiti za kiberiti. Mjini kuna habari zinasema kwamba limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, nalipa na gari, limtu limejaza watu kama njiti za kiberiti.
Saliti. Njiti za kibiriti.
Anyway, niko na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika game ya hip hop. Lakini ni moja kati ya watu ambao kwenye freestyle ni mzuri sana. Ulisha kuona mtu ngoma na hit kabla yeye haja hit, wanamuita Dogo D Danger. Nimekutana naye ndani ya Gala Vibe na hakikisha leo napiga naye story. Utakuwa na mimi Jojo TZ nikihakikisha na kupitisha katika kona zote za maisha yake, kona zote za life lake la muziki, lakini pia na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinamuhusu yeye. Call me Jojo TZ, tuko na Dogo D. Habari yako?
Yeah, I'm good. Mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
I think ndo mara ya kwanza uko ndani ya studio za Galaxi Media.
Yeah, the first time. Nashukuru sana pia.
Yes, okay. Sisi tunafurahi by the way kukuona uko ndani ya Galaxi Media.
Yeah.
Na ni moja kati ya watu ambao mnafanya vizuri katika game ya hip hop.
Yes, shukran sana, nafurahi pia.
Yes. Okay, first of all tukianza, why Dogo D kabla tujaenda kwenye Limtu?
Dogo D ni mimi nimeanza muziki nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka kama 9.
Yes.
Kwa kipindi kile ilikuwa ni virahisi watu kuzingatia ukitumia jina Dogo. Dogo Janja alikuwa ameshaanza kukichafua, then nikafuata mimi. Kwa hiyo Dogo ilikuwa ni nyepesi watu kuzingatia kwamba Dogo D, Dogo D, Dogo D, kuna Dogo mkali mwanangu. Kwa hiyo ikawa kama competition, mimi ndo na Janjaro, yani tulifanya vitu vingi pia, shows za nyingi.
Yeah.
Yeah, lakini D ile ina stand for danger. Kwa hiyo ndio maana natumia Dogo D Danger kwa sababu ile D inamaanisha danger. Yeah, kwa hiyo bahati nzuri au mbaya jina lishaondoka, kwa hiyo si rahisi kulichange, lakini ile ni brand, haiwezi ikaharibu chochote kwangu mimi.
Okay. Yes, lakini kuna Dogo Janja baadaye alikuja akajiita Janjalo, lakini pia I mean, nani wengi, yes, walikuja baadaye wakajibadilisha.
Wengi Nyando Toes pia alibadilisha.
Why wewe haujaona mpango wa kubadilisha mpaka sasa hivi?
Aslay, yeah. Okay, plan ilikuwepo ya kubadilisha and tulifungua mpaka platform, tulibadilisha majina, tuliongea na distributor wangu tukabadilisha majina, lakini uje nikakutana na marketer mmoja, tukakaa tukaongea sana kuhusu swala hili, akanambia the issue ya kwamba kuwa Dogo D si shida kwa sababu Dogo D ni brand, Dogo D sio umri.
Yes.
Ndio maana Dogo D anaachia wimbo unaenda kuwa subscribed na watu wana miaka 50, 60, 40, 30, kwa sababu si package ya umri, hajafuata umri wako pale, amefuata brand yako.
Ndio.
And mfano mkubwa alionipatia nikaona ni point, alinipatia mfano wa Diamond Platnumz, kaka yetu Simba, si ndio?
Yes.
Akaniambia Simba kipindi anatoboa ulikuwa ukiandika Simba Google, au ukiandika Diamond wanakuja nani madini ambayo ndo Diamonds zenyewe. Lakini right now kaandike Diamond atakuja yeye.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kaandikwa sana kuliko hata madini yenyewe.
Hata madini yanavyoandika.
Kwa hiyo namna gani ambayo unaweza ukaihandle hiyo shida unayokutana nayo, namna ambayo wewe unaweza ukawin. Kwa hiyo ukikubali jina likufanye kwamba uonekane wewe ni mdogo ni wewe. Lakini tunaona Ulaya wapo kina Lil Wayne, wapo kina Young Swag na wanafanya vizuri. Kwa hiyo Lil Durk pia na ni mafaza na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo hainisumbui mimi jinsi nilivyojua kwamba market yangu inahitaji nini. And Dogo D mimi nimeinvest vitu vingi sana. Nina zaidi ya mamilioni 500 huko. Kwa hiyo siwezi nikai cancel sasa hivi nikaanza kuinvest 100 100 upya. Yeah, itakuwa si rahisi.
Okay.
Huenda mbele huko tutajua, lakini sasa hivi tunasimama nayo.
Okay. Umeniambia umeanza muziki kitambo, lakini kuna muda fulani hapo is like ulikuwa umepoa kidogo, ama ndo tuseme kwamba hip hop ilikuwa imepoa na wewe ukasema ngoja nipoe kwa sababu nisikilizie kwanza yenyewe inaendaje, ama ni changamoto za kimuziki ndo zilikufanya ukafanya ustake?
Sana. Yeah.
Maana tunaona kuna mambo mengi huko watu wanataka kujiua huko.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka uka stop kidogo mambo ya muziki?
Game kuwa gumu hiyo ni kawaida nafikiri. Mimi siwezi nikaacha kufanya kwa sababu ya game kuwa gumu. Sababu mimi ni kitu ninachokipenda. Lakini mimi kama nilivyokuambia nimeanza na nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi toka naanza muziki nipo shule mpaka right now.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda unapitia kipindi ambacho shule inakuhitaji zaidi kuliko muziki, ndio kipindi ambacho nilistop kufanya muziki. Kwa hiyo kipindi cha kuanzia form 4 pale Kilikuwa kigumu kwa sababu kinahitaji uwe makini zaidi ili ufanikiwe mambo mengine.
Okay.
Kwa hiyo nilijikeep busy na shule, nikaamini kwamba nikifika chuo naweza nikafanya vizuri zaidi kuliko sasa hivi ambapo naweza kupoteza shule. Kwa hiyo kweli Mwenyezi Mungu amesaidia, right now niko mwaka wa pili na tunaendelea kukichafua na tunaendelea kuwa kwenye focus pale pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatia heri.
Okay, oh, sharo sana.
Yeah.
Unasoma eh?
Asante. Yeah, nipo chuo ni IT pale.
Okay, unachukua nini?
Yeah.
Unasomea nini line?
Pale nasomea Procurement and Logistics Management.
Okay, rapa mpoaji, rapa msomi, rapa mpoaji ni Bando.
Yeah.
Yes, okay.
Bando ndo bias.
Vizuri sana na hongera. Kwa hiyo how una manage si eh?
Shule na nini?
Yes, how unawekaje timetable yako ku make sure kwamba unaenda shule and then at the same time unakuwa kwenye masuala ya muziki, unaenda kwenye interview, ni yes, unafanyaje?
Kwenye muziki, yeah. Okay, ni kazi ngumu, lakini kwangu mimi kwa sababu nilianza mapema, kwa hiyo nilikutana na ups and downs nyingi sana, nilishawahi kufeli sana shule, nishawahi pia kukaa sawa nikafaulu pia sana. Kwa hiyo zile moment zote nazijua kwamba muziki unanihitaji, shule inanihitaji, lakini this time muziki unanihitaji zaidi kwa sababu muda hauna wakati wa kila muda kukusubiria wewe tu. Watu wanafanya vizuri and bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenipa hii talanta kwamba ninazidi kuwa mkali kila siku.
Yes.
Kwa hiyo muda huu watu wanahitaji kunisikia, lazima mimi nijibane hivyo hivyo, haijalishi shule watanibana kiasi gani, lakini lazima niwe free. Lakini pia chuo si kwamba wanabana sana kama nyuma. Yes, kikubwa ni mimi nikae tu kwenye focus ya shule na muziki. Kwa hiyo ninachojitahidi ni kwamba muda wa kipindi cha chuo kwa gharama yoyote, hata kama ni kwa ndege niwe chuo.
Okay.
Ya, muda ambao nahitajika kuwa studio kwa gharama yoyote niwe studio. Hivyo kwa hiyo najitahidi sana.
Okay, I'm sure una challenge nyingi sana unazipitia kutoka kwa watoto wa kike. Ukiangalia tayari jina unalo. Unaelewa tena. Sisi watoto wa kike waga tuna vitu fulani tunavifanya kwamba hapa huyu akitoboa na mimi nitakuwa nimeenda kinamna gani.
Yes. Naondoka naye.
Yeah, so changamoto kama hizo kwa wadada, eh?
Ni changamoto hizo. Kama sio changamoto, fursa hizo.
Fursa. Okay. Kwa njoo mama tu. Twende, au sio?
Hapana. Hapana. Unajua muziki ni kitu ambacho kinakutanisha na watu wengi wa juu. Kwa hiyo watoto wa kike unakutana nao, wapo ambao unakutana nao physically, wapo ambao unakutana nao kwenye mitandao, wapo ambao wanakuona wajui and wanawish tu kukutana na wewe. Kwa hiyo mimi sijai kuona kama watoto wa kike kunitafuta ni challenge kwa sababu naweza kuimanage hiyo.
Lakini baada ya kuwa na jina wamekuwa wengi zaidi.
Yeah, DM ni DM mchele.
DM nyingi, sio?
DM mchele, DM mchele.
Na wewe uko kwenye relationship?
Eh?
Upo kwenye relationship?
Yes.
Eh?
Swali gumu sana hilo. Gumu sana sababu unashangaa hapa hapa nashika simu naambiwa nimekuacha.
Jamani. We mkani. We mkani. Kama yupo yupo.
Hapana, mimi siwezi nikajibu swali. Swali gumu sana. Sijai kutana na swali gumu kama hili.
Aise, mbona kama ushanijibu unaweza ukaacha. Ila kwa hiyo yupo.
Hamna, unaweza ukashangaa ano, nafikiri mahusiano si swala la kuliongelea live.
Wapo basi.
Hawapo.
Yupo.
Kusema wapo hawapo.
Eh?
No, hajazaliwa tuseme hivyo.
Okay, ushasikia rafiki yangu, ushakanwa huko, bado hujazaliwa.
No.
Kwa kama unajiona upo tayari ushakanwa kinamna gani?
Tutanichonganisha na majirani. Wengine ni majirani tu.
Sio. Okay.
Yeah.
Okay, Bando aliandika siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wasanii wengi wa hip hop hawaendelei ama muziki wao hawafanyi vizuri kwa sababu ya kuandika personal life zao.
Mimi mkali niliona, mimi mkali, mimi hatari, si mimi na nini, mimi na nini.
Yes.
Yes.
So wewe kama moja kati ya ni rafiki pia wa Bando na ni moja kati ya hip hop ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Marapa noma sana.
Yes.
Shout out to him. Ana roho nzuri sana kaka yetu.
Yeah.
Sana.
Nataka comment yako juu ya swala hilo.
Okay, nafikiri mimi Bando nimemuelewa kwenye engo zaidi ya moja. Kwenye engo aliyopo yeye nampa 10 ya 10, ni sawa alichokisema, lakini kuna engo tukiitazama nafikiri game limekuwa gumu sana. Game limekuwa gumu sana, ndio maana unaona marapa ni wachache sana ambao wanafanya vizuri. Kuna kipindi ambacho unafika inabidi uwe ni kipindi cha kuonyesha ukali wako kwamba mimi ni mkali. Yaani hicho kipindi usikiruke kwa sababu kitakudai siku moja. Wapo watu waliwahi kupata hit alafu wakaja kudaiwa na hicho kipindi kwamba huyu alibahatisha nini? Bado hicho kipindi cha kwamba mimi mkali amekipita. Kaonyesha sana kwenye madude yake nyuma huko, akafanya na kina Stamina, kaandika sana. Yupo kwenye kipindi ambacho anahitaji atengeneze hela, atengeneze legacy. Kwa hiyo kwangu mimi nampa 100%, yuko sawa. Ya, lakini si kila rapa anaweza akaingia tu kwenye game akana target audience moja kwa moja.
Kuna muda unaanza kujitengeneza wewe, kujitengenezea cover lako, kujiprotect kwamba mimi akijichanganya rapa yoyote tutamalizana. Kwa sababu hip hop ni majigambo, hip hop ni kujisifu, hip hop ni kuonyesha kwamba mimi ni mimi. Kuna muda lazima ufanye hivyo ili tuheshimiane. La sivyo unaweza ukadisiwa na watoto mpaka wadogo sana. Kwa hiyo ukishajitengenezea hiyo defense yako, then unakuja kwenda kwenye target namba 2 ambayo ndo kubadilisha maisha. Kubadilisha maisha mara nyingi ndo mangoma kama Limtu ambaye mwanamke anaweza akakaa akajisnap kabisa akawaza. Unakuta mwana yupo huko mkoani huko anawaza oh nijisnap, lakini si kwamba utaenda kujisnap kwa madude huko unajisifia mwenyewe. Kwa hiyo lakini target namba 1 nafikiri kuonyesha uwezo, mimi napambania sana. Mimi kiukweli ni muumini wa hicho kitu. Kwa hiyo kwenda kwenye kutengeneza hizo content ni muhimu, lakini ukianza kwa kutengeneza tu content inaweza isishtue sana kama ukianza kuonyesha uwezo wako mkali kwanza.
Okay.
Yeah.
Unakubaliana na kauli ya watu wanaosema kwamba mziki wa hip hop sasa hivi umeshuka, wasanii wa hip hop hawafanyi vizuri?
Ya, wanafanya vizuri, lakini game haijawa kama ilivyokuwa nyuma, lakini sio kwamba wafanye vizuri.
Sasa hivi hip hop imeshushwa hata jukwaani, hip hop haifanyi vizuri kama singeli. Nakumbuka Roma pia ambaye ni moja kati ya wana hip hop ambao wanafanya vizuri na ana maintain, japokuwa sasa hivi kidogo ametulia kutokana na issue zake hizo, lakini aliwahi kusema, I think ni miezi miwili iliyopita kama sio mmoja, kwamba wana hip hop, anashangaa wana hip hop sasa hivi wanashindwa kufanya vizuri jukwaani, wakati before walikuwa wao wakipanda stejini ndo wanaenda kukiwasha kinamna moja ama nyingine.
Yeah. Sure. Sasa unajua ukifikiria kitu kimoja kwamba mimi niliona pia hiyo post ya kaka yetu Roma.
Yes.
Ni mmoja kati ya mabrother ananikubali na mkubali sana. Mimi nilivyoiona kwanza nilifikiria mambo zaidi ya mawili. Kwanza ni kwamba kaka yetu alirifaa kwamba sisi enzi zetu tulikuwa tunakiwasha. Nikipiga hesabu generation ya kaka yetu Roma bado hapo kina Mr. Brew, kina Stamina, kina Naili wa Mitego, kipindi hicho wamekiwasha sana, kina Kara Jeremiah wapo na wapo wanachia mangoma. Umeona? Kwa hiyo najiuliza kwamba shida ni audience au shida ni mabrother hawakiwashi kama walivyokiwasha, kwa sababu wasilaumu pia, kwa sababu nafikiri wengi wamekuwa wakilaumu sana generation hii kwamba haikiwashi kwenye show, lakini hapana, ni hili swala limeanzia mbali sana, limeanzia mbali sana, limeanzia kwa masponsor wenyewe, watu wanaoleta watu wa show. Sasa hivi mtu anaweza kaita hata wasanii wake wa kuimba wawili, asite mtu, asite rapa yoyote. Sasa ile inakaa kwenye vichwa vya watu day by day. Kwa kuna muda inafika mtu hata akimuona rapa ashangai, lakini kiuhalisia marapa ndio kwa wanauaga kwenye show. Mimi nimeshuhudia show zote, nimefanya show na Roma, nimeona fanya show na Mr. Bruce, Stamina, wanaua sana, Nay wa Mitego wanaua sana. Till now wanaua, lakini ile energy kaka yetu alikuwa anaitaka hakuipata kwa vijana wa sasa hivi tunaikosa kwa sababu game imebadilika sana. Unakuta kijana anaiti mbili tu. Sasa huwezi kumsimamisha na Roma. Roma anaiti zaidi ya 9, 10. Kila goma likipiga limo. Umeona? Kwa hiyo ni kazi, tunapitia kazi kubwa sana kucheza na audience yetu. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja wajanja sana. Lakini mimi nafikiri bado vibe ipo kwa vijana. Wanawasha sana. Yes, ni basi tu game pia limezunguka kidogo, lakini likikaa sawa nafikiri noma sana.
Kwa hiyo unakubaliana na watu wanaosema kwamba game imekufa? Wana hip hop wamepotea mpaka Oscar Oscar akanyanyuka bwana kwamba awanyanyulie hip hop yenu.
Hip hop sasa hapana, hapana. Zile ni content tu watu wanatengeneza waondoke, lakini hip hop haijafa kwa sababu wana hip hop tupo, tunakiwasha, unakutana na ma content kila siku, lakini kushuka biashara yoyote, yani biashara yoyote, industry yoyote, kuna kupanda, kuna kushuka.
Yes. Okay.
Kuna kipindi unakuwa climax, kuna kipindi unashuka. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kipindi ambacho si kizuri sana kwa sababu hatutoi marapa wengi. Ya, lakini Mwenyezi Mungu na imani atabariki kwa sababu vijana wapo wengi. Yaani nafikiri wadau tu wafungulie milango. Lakini kina Dogo Dee wapo wengi sana, wanachana sana, wana maidia makali, wafungulie mlango tu.
Okay, Chief Godlove pia alikuja akasema kwamba anataka wasaidie wana hip hop. Na wewe umeniambia hip hop inafanya vizuri. Na katika njia zake za kuwasaidia wana hip hop walimwandalia hadi nyimbo kina Country Wizzy walikuwemo mle ndani, lakini pia kuna remix ambayo aliwatumia baadhi ya marapa wafanyeje waandae remix, na kuna baadhi ya marapa pia akataka kuwa support, na akaja kwenye mitandao ya kijamii akasema anataka I push hip hop. Wewe umesema hip hop bado inafanya vizuri. Hauoni kama kutaka kwake hivyo hadharani kwamba kuwapush na hip hop anaivunjia heshima hip hop? Kwa nini asimfuate msanii mmoja mmoja na akasema nataka tusapotiane tufikishe hip hop sehemu fulani?
Oh, mimi ni moja kati ya watu ambao mimi naaminigi sana kwenye falsafa zangu. Hip hop ukisema imekufa ina maana hai survive.
Lakini ukitaka kuamini na survive, fungua radio stations utakutana na magoma na iwezi cover kwa sababu watu washagafanya tayari. Hata ukipiga ngoma ya Faridi Mwanza Mwanza ya miaka hiyo, manake hip hop kumbe bado ipo, lakini imedrop.
Bado ipo.
Kwa mfano tukitumia scenario ya kaka yetu Chief Goodlive niliona pia, lakini nafikiri kuna namna kama unahitaji kuwainua watu, sidhani kama Chief Goodlive anaweza kamuinua Country Wizzy. Aende naye wapi? Kwa sababu Country Wizzy tayari yuko pale.
Yeah.
Kuna namna toka na watu, unajua kama Bando alivyofanya kwenye Forever Remix, katuchukua tumebutua goma limeondoka. Kuna namna yani watu wanaenda kama hivi kumbe Dogo Dee ni mnoma hivi, anatuaminisha kwa watu. Niliwaza pia hiyo labda Chief Goodlive sijajua labda ana huo mpango ataselect vijana noma wale, lakini kufanya kazi na wale wana ambao tayari wapo kwenye target za watu, kwenye masikio ya watu kwa lengo la kuinua hip hop msiioni, kwa sababu si kuinua, labda ni kuseme unahitaji tu kutafuta wimbo mkubwa wa hip hop, lakini kuinua watu ina maana unawatoa from the scratch.
Ilibidi awatafute nyie wasanii wadogo, si ndio?
Toa marapa ambao ni noma, ambao unajua hawa wazingatiwi na wadau, aidha kwa sababu ya fedha, aidha kwa sababu ya umbali na vitu vingine. Mchukue Dogo Dee, mchukue nani, mchukue marapa wengi wapo wakali, mimi nawajua. Chukua waweke kwenye track moja, toa budget ya video to shoot, peleka goma kwenye medias, lipambanie. One week tu utarudi utaniambia. Audience wanatupenda sana sana, yani watalichukua tu dude na wataondoka nalo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kama wanahitaji ku support hip hop, wasing'ang'ane na mabraza ambao wameshaondoka, wachukue chini, kwa sababu sisi ndo tunaweza tukaibadilisha sanaa ya hip hop kwa ideas, kwa kila kitu, kwa hata kwa lifestyle na kila kitu.
Okay.
Lakini brothers wameshapata vitu vingi sana, kwa hiyo hata njaa pia ya kupambana hawana.
Yes.
Yes, kwa hiyo nafikiri
Okay, kwa nini wana hip hop mnapenda kila mtu akikaa anasema mimi ni noma, mimi noma? Sawa, hip hop ni kusema ukweli, lakini kwa nini mna hiyo tabia?
Kwa sababu ndo nature ya hip hop, yani from the scratch.
Okay.
Unajua hip hop ni street. Sasa ukiangalia maisha ya mtaani ni apogo hivyo kwamba mi noma, mi apindui mtu. Sasa hiyo imekaa kwenye mziki wa hip hop, zile battle, freestyle, competition zile zinamfanya mtu atafute unoma wake yeye kwamba mi noma. Ndio maana leo ukienda kwa fulani atakwambia mi noma, huyu atakwambia mi noma, lakini mtaa ndo unajua yupi noma zaidi kwa sababu ya kuwalinganisha wao na kuna vitu wanaviangalia. Lakini hip hop tu ipo hivyo kwamba lazima tu tujue nani ni noma zaidi katika competition. Though kila mtu ni mkali, lakini tunazidiana uwezo. Yeah.
Okay, wewe unafanya freestyle pia, na pale kwenye freestyle kuna mmoja wanamuita King of Freestyle, namzungumzia Wizzy MP ambaye wanamlinganisha na Ngwea. Ehe, na kuna baadhi ya interview pia aliwahi kuzifanya akasema yeye ni noma kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza ka freestyle for a long time kama yeye, na watu wanamuita Ngwea Ngwea Ngwea. I think unampata kwa sababu ni mwanao, mmeshafanya kazi pamoja, si ndio?
Yes. Yeah. Yes, Wiz.
Ukizungumzia katika upande wa freestyle, labda wewe nani unaweza kumpa uking?
Mimi ukiniambia sasa hivi nitaje king of freestyle, nitakutajia mwana mmoja anaitwa Nchama the Best. Raxiri icon hiyo. Sijui, lakini nafikiri alikuwa na vitu vingi sana vya kudeliver. Point ya Wizzy naielewa kwamba anaweza akasurvive for a long time, lakini njia yake ya kuwasilisha nafikiri imekaa hivyo for a long time kwa sababu anatembea na kispika mtaani. Lakini wale labda hawakupata hiyo fursa ya watu kuwaona kwamba wanaweza wakafanya for a long time, kwa sababu mtu anafanyia mazoezi ghetto. Kwa hata akija kwambia mimi nachana wewe siku nzima huwezi kumwamini, sasa mimi sikukuona. Lakini yeye amekuwa akifanya hivyo mtaani, kwa hiyo audience wameisha imark hiyo kwamba wewe anachana yule hata siku nzima. Lakini kwangu mimi nafikiri King of Freestyle nitaenda na Nchama the Best, ni mshindi wa Supanyota nafikiri 2017 18 hapo alikuwa mshindi wa Supanyota. Ni freestyler mkali sana kakaangu yule. Nafikiri ni swala la muda tu na vitu kama hivyo, lakini ni moja kati ya mafreestyler wakali. Siwezi nikasema moja kwa moja ndo king kwa sababu watu wanatisha, wengine siwajui. So, lakini kwangu mimi mpaka sasa hivi naenda na Nchama the Best. Yes.
Okay, lakini pia kuna interview ambayo nimeiona aliifanya Young Lunya. Young Lunya alisema kwamba wasanii wengi wanaofanya freestyle hawajui kuandika. Kwa sababu Young Lunya na alikubali kabisa kwamba mimi siwezi kufanya freestyle, but naweza kuandika mistari ikakaa, ikaishi na ikawa mikali zaidi.
Kufanya freestyle, yes. Kuandika. Mkali, yes.
Wewe pia ni unafanya freestyle, that's why nakuuliza swali hilo, ni kuona. I don't know kama ilikuwa freestyle, I think Limtu pia ilikuwa ni freestyle, ndio?
Yeah, mtu wa freestyle.
Yes. Ni kweli kwamba wasanii wengi wanaofanya freestyle wako poa kwenye kuandika?
Kwanza mimi ukiniambia kwamba Freestyle na kuandika kipi bora, nitakwambia kuandika. Mimi ukiona na freestyle kitu, yani unajua ni for fun tu. Yani mimi sipendi pia, sio priority yangu kwa sababu sioni kama wasanii wa freestyle huwa wanatengeneza sana hit. Wanatengeneza hit track. Nafikiri labda alifanya ngoma Ngwea marehemu Godzilla pia, lakini wengine wanapata hiyo shida. Kuna mwana mmoja ana freestyle sana, niliwahi kupata bahati ya kusikiliza albamu yake, nafikiri ilikuwa EP kwa ngoma kama 4. Ka freestyle ngoma zote. Yani take moja, kapiga ngoma imeisha, kaenda ya pili, kapiga ngoma imeisha, kaenda kamaliza. Kwa hiyo kamaliza EP ya ngoma 4 kwa saa zima. Kwa advantage ya muda yeye anaweza akaona yuko sawa kwamba nimetengeneza ngoma 4 kwa saa zima. Lakini kibiashara sioni kama anaenda kuitarget vizuri audience yake, kwamba kuna watu wana record wanatumia muda mrefu sana. Sio kwamba hawajui kuandika, hawajui ku freestyle, kwa sababu wanahitaji kitu kizuri. Sasa ukishaingia kwenye biashara ya mapambano kama hivyo, lazima utumie akili nyingi sana. Kwa hiyo freestyler wengi wanajiamini kupitiliza. Kwa mimi mada ni nini? Mapenzi hapo, nipe mic. Mpenzi nakupenda, sijui nikikuona, siwezi kupona, sijui nini. Sasa I make sense kwa sababu mapenzi matamu huwezi elewa, ndio sehemu pekee ambapo unasifiwa, ukichelewa huwezi kuipata kwenye freestyle. Ni critical thinking, mtu kaka kafikiria, okay, hii sawa.
Okay.
Kwa hiyo wanachokikosa ni uandishi mzuri, lakini wapo ambao wanaua mabrother ni kimbishi, unaona anaua, lakini akisha kuwa muuaji mzuri wa kuandika freestyle anaona pia uongo, hatoipenda tu. Kwa hiyo freestyler pia wajitahidi kuandika. Yeah, wajitahidi kuandika.
Okay, turudi kwenye Limtu. Hivi Limtu ili idea uliitoa wapi ya Limtu?
Ni mtu idea niliipata kwa mwanangu mmoja. Kuna mwanangu alikuwa mimi Mwanza nyumbani. Nilikuwa Mwanza those days, ni kama miaka miwili imeisha nyuma. Ni mdaidia muda tu.
Yes.
Kwa hiyo alizinguliwa na limtu lake, alikuwa ana provide sana hicho kipindi. Sasa kwa kipindi kile sisi hatuna hela, alafu mwana ana provide.
Okay. Sio wewe kweli huyo Dogo Dee, eh?
So mimi na limtu langu, lakini ningeliimbia mimi watu wangelia kwa sababu mimi na mengi sana.
Linakuchanganya, limejaza watu. Eh. Okay.
Sasa mwanae tu akawa aliprovide sana kwa huyo binti, afu binti akaja akamzingua kwamba bwana mimi hapana, mimi na wewe naona matumechi hivyo tuachane. Mwana akaruzi kabisa, akawa apokei simu kimpigia, anakunywa pombe, anatapika barabarani, anafanyeje, umeona. Sasa mimi kafikia muda mboa, huyu dem kwani nini huyu?
Yes.
Wewe yani li mtu mwanangu analifikiria, alafu lenyewe liko busy na maisha yake, yani unaona kunywa pombe unalewa, alafu lenyewe lina enjoy na watu wake. Au kama mwanangu. Elewa. Nakumbuka hicho kipindi mwana alikuwa amemsajilia dem line, tukaenda kwanza tukaifuata line yetu. Kaambia ni mtu lazima litupe chetu. Tunalidai nini?
Watu wanafuata simu, nyie mkafuata line.
Tukafuata line, yani kwamba sisi tumekasirika, kwani upokee simu na namba yetu? Tukachukua line yetu kwanza, nikamwambia hela achana naye, nikamwambia ile mtu achana naye. Sasa nilipotoka pale, jamaa na kangania ile, yani mtu mwingine bwana da. Kwa wali mtu lako linazingua, nikaipata hiyo kitu. Kwa hiyo nikaga nikikaa tu na feel kwamba oh, mtu lako lipo, mtu lako lipo. Oh, naye ananiuliza, oh, mtu lako vipi lipo? Kwa hiyo na mimi nikifikia pia na mtu langu ambalo linazingua, nikatengenezaga hiyo sense, kwa sababu mimi limtu sijaiandikaga. Yaani ni hiyo sense kwamba limtu. Kwa hiyo nikitaka kuchana kuhusu limtu, naweza nikaweka mada yoyote. Limtu nalipigia simu alipokei, limtu sijui nalipa na limepanda bei. Yaani vivyo, sababu issue tu ni limtu. Kwa hiyo nikagana nayo hiyo. Kwa hiyo nikaweza nikiamini kwamba kuna muda natakiwa kutengeneza, kwa sababu mimi naweza nikafuchana conscious, lakini kuna muda nahitaji kulainisha ili nisikilizwe na jinsia tofauti, rika tofauti.
Yes.
Kwa hiyo napiga hiyo limtu, napiga na idea zingine. Kwa hiyo nikapigaga limtu kwenye hicho kituo. Nilipopiga limtu zikapendaga ni vitu vyangu vingine kabisa. Ile interview pia si ya leo, ni ya muda. Nafikiri mwezi wa pili. Zikaendaga content zangu zingine critical hizo, yani kali, yani nimechana sana. Sasa nikiwa nakaribia kuachia wimbo, waga na tabia ya kupush content zangu ziende haraka ili nikae kwenye mainstream then niachie. Sasa nika post vitu afu nikaishiwa. Kwanza nianza kupost kitu, kuna clip yangu pale nafikiri iko pinned, ni wimbo ambao natarajia kutoa, ni wa marehemu kakaangu alifariki. Kwa hiyo niliandikaga lines nika record. Kwa hiyo nilipofanya ile content ikaenda, nika relax, nikasema okay, siwezi kuipush tena kwa sababu ni content critical, inaumiza sana wengi. Ngoja nitafute clip ya kupost. Kuangalia kwenye simu na hiyo clip ya mtu. Nikaiposti, nikaendelea na maisha yangu. Huwaga nikipost mimi naendelea na maisha yangu. Nikapigiwa simu kama 4 za wana wa karibu. Kwa hivi si hivi, verse mbona kale? Ah, hii verse nyamu hujui. Oh, verse inaondoka, ingia TikTok. Niliingia baada ya masaa 5 nikakuta watu wamepanda sana, almost 30,000. Nikasema, mbona kama wanakimbia hivi, nikapotezea.
Simu zikaanza kupigwa sasa za media. Hii ngoma tunaipataje? Nikamwambia no, haijatoka. Kuingia nakuta watu wamefika 100,000. Kama masaa ilifika kama masaa 12 tu. Challenge za kutosha, status kila nikipita najiona. Watu wengi wananipigia wanakuona status ili mtu inaenda. I was like, sasa imeendaje hivi, mbona kizembe? Alafu mimi mdoni sha distribute wimbo mwingine, unajua hapa nasubiria siku tu. Ikanivuruga, lakini kuna mwanangu mmoja akanipigia akaniambia isitutoe kwenye focus, tu relax kwanza, tuone nataka nini. Tuka relax kweli, baada ya siku mbili tukaiona hii ngoma watu ndo wanaitaka. Kwa sababu kila mtu akinipigia anaulizia ile mtu. Kwa hiyo nikaitoa, lakini kwa kila mtu ambaye nishawahi kukutana naye kwenye mahusiano nini anahisi ni wimbo wake. Yaani kwamba mbona kama kaniimba mimi, lakini no, mimi nilichukua idea kwa mwanangu. Mimi nikiwaimba hawatovumilia.
Waimbe basi kidogo.
Hapana, sitaki kufanya hivyo.
Waimbe.
Hapana, Harmonize anakuambia kuna mazuri yao pia, kwa hiyo
Basi wape mazuri kidogo. Freestyle ya dakika ngapi?
yeah, okay. Yeah. Kama hujajui mapenzi unaweza ukamini mimi ni fala, sio bebe zenu kutwa natoa kama wakala. Baby, kuna siku ex aliniboa, nilichomeka sim charge sikakuta ameichomoa. Okay, mapenzi matamu huwezi elewa, ndo sehemu pekee ambapo nasifiwa ukichelewa. Mogope sana kiumbe anayecheza na nyoka, usitumie kidole chenye kucha ndefu kukwangua vocha. Ananifeel na mfeel, si ndo kufiliana? Ananitii na mtii, si ndo kutiana? Ase we ni mrembo da, hata ukivua nguo unapendeza, why unavaa?
Okay, big up sana mwanangu, unafanya vizuri.
No, Sara.
Umeniambia kwenu ni Mwanza. Hivi kuna ugumu gani wa kufanya ngoma, wa kufanya mziki ukiwa mkoani na Dar es Salaam?
Yeah, that's it.
Kuna ugumu kweli?
Ugumu upo kidogo, lakini si kwamba ni mkubwa. Ugumu upo ni kumpata msanii unayemhitaji kwa wakati, kwa sababu wasanii wengi si wapo huku. Media kubwa pia, inabidi uje huku. Hivi kwa mfano sasa hivi ungenipigia nikakwambia nipo Mwanza huko Igoma ndani ndani huko Kisesa, tungefail.
Yes.
Yeah, kwa sababu kule hatuna vitu. Tuna media kubwa lakini bado hatuna competition ya hizo medias, online medias pia. Kwa hiyo inatupatia kazi. Kwa hiyo lakini sio kwamba hatuwezi kutusua tukiwa kule. Hata waliopo Mwanza, pambaneni Mwanza, jiji yetu inatuhitaji. Yes. Sisi tupo tunawakilisha bendera mikoani huku, lakini haimaanishi kwamba tumekimbia majiji yetu. Majiji yetu ni mazuri sana. Tuna wasanii wazuri, tuna kila kitu, mazingira mazuri, tuna watu wana hela. Ni basi tu hawana moyo wa kupush kwenye sanaa.
Yes. Kwenye sanaa.
Lakini nafikiri urahisi tunaopata huku sisi, tukija huku tunatreatiwa kama wasanii kweli. Yaani una feel like mimi msanii. Unapata security ukitaka muda wote unapata, designers wapo wa kutosha, umeelewa? Kuna vitu vingi, yani magari, yani vitu vingi, apartments manini. Lakini kule inakuwa ni shida kwa sababu watu hawaamini kwenye uwekezaji. Kwa sababu ukifika Mwanza ukimuuliza hata mtoto wa miaka 2 Dogo D ni nani, atakwambia Dogo D ni rapper. Dogo D kwa ni wapi, atakuleta. Tayari nisha take over. Kwa hiyo nilichohitaji ni mimi kukua. Sasa nakuaje? Inabidi nije kwenye mikoa ya watu, hasa Dar, kwa sababu Dar ndo central ya music. Hapa ndo naweza nikafanya movement zangu zikawa noma. Kwa hiyo kama hivi movement zinavyoenda kule Mwanza wana enjoy kwa sababu wanajua tunaondoka.
Yes.
Yeah, kwa lakini ingekuwa kule huenda nisingepata that interview ya mtu kwamba imebadilisha vitu vingi. Kwa hiyo fact ni kupambana tu. Hata ukiwa kule unaweza kupambana zaidi, ukaja huku narudi. Sasa mimi nimeanza kuja huku narudi toka nipo na miaka 12. Kwa hiyo pia si kwamba ni mgeni wa Dar kwamba Dar nichanganye sana, lakini nilikuwa nasubiri right time ndo hii. Yeah.
Okay. Tumalize na michano ya Limtu sasa. Limtu huyu Limtu wetu ambayo imetoka jana. Bonge la ngoma ambayo inafanya vizuri. Imetoka usiku lakini kila ninakopita naisikia tu Limtu Limtu. Yaani sasa hivi status ni Limtu Limtu.
Yes.
Tupe michano ya Limtu tumalize.
Yeah, inakwambia kwamba limtu nalitambulisha home mpaka wana nalijua, kabla ndoa nalifuma nafumua. Limtu nalipenda linazingua, unalipelekea moto kumbelela kujichua. Limtu lako lina mtu mwingine, nalipa gari linampa mwingine. Mapenzi yanatesa pengine, unanunua nguo ya ndani wanavua wengine. Mapenzi kichwa ngumu haieleweki, hata muza mandazi ukimpenda najiona keki. Wewe unaenda kazini kumtafutia senti mdogo, kuna dogo yupo jima anamtafutia chesti. Sasa limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti.
Nalipa na gari Limtu lisaliti. We
Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti.
nalijali. Umelipa na gari. Limtu lisaliti. Kajiti za kiberiti. Okay, mwanangu umetisha sana. Ni bonge la ngoma inafanya vizuri.
Yeah, thanks so much, thanks so much.
Ukisikia Dogo Dee Danger, this is how anaua. Umeelewa eh?
Yeah man, yeah man.
Amefanya vizuri sana. Tumepiga naye story ndani ya Gala Vibe, tumeenjoy. I think utakuwa umeenjoy mtazamaji wa Gala Vibe. Ulikuwa na mimi Jojo TZ, unaweza ukaniita hivyo. Subscribe, share, like, to follow, utakuwa umetisha. Tukutane baadaye.